Mtazamaji wa Katavi Media, tunamwangalia JK pamoja na mwenzake Chite wanateseka na kutaabika kabisa, lakini mganga anawaambia ukweli kile mlichokifanya, na kuna mtu mmoja tu ambaye mnapaswa kumtafuta na si mwingine, anaitwa Profesa. Kitu ambacho kila mmoja anabaki mdomo wazi, Profesa ni nani na tunampata wapi? Katika vitu ambavyo umefanya poa sana ni kusubscribe channel hii, na kwa kufanya hivyo unakuwa moja ya watu ambao kila kinachoendelea hapa katika channel hii wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hiyo. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe channel hii, please ni kuombe usubscribe channel hii ili kuzidi kujipatia uhondo siku hadi siku. Na moja kwa moja tupo katika season ya Profesa, moja season ambayo unazidi kufanya vizuri. Tumekwisha kuiona season hii katika kipande cha 37 na sasa hivi tupo katika kipande cha 38 cha season hii ambayo ni moja season ambayo imekusanya vitu vingi sana, na hii ni pamoja kuchezwa na watu wenye vipaji vya hali ya juu. Na nisikuchoshe moja kwa moja nikupeleke kwenye nini ambacho kilijiri katika season ya 37 kabla tujaenda kwenye season ya 38, na hii ni kwa ufupi. Moja kwa moja kwenye kisanga cha kwanza kinaanza ni baada ya wale madalali kwenda kwa mtaalamu, na mtaalamu hakuwa na ajizi, moja kwa moja aliamua kuambia ukweli kwamba JK pamoja na Chite kuna makosa ambayo mliyafanya. Kwa haraka haraka Chite na JK, si unajua bana, ukishakula ndizi unasahau, lakini aliyokula maganda hawezi kusahau. Washasahau kabisa kama kuna mdada ambaye walimtenda vikali sana kwa kumdhulumu nyumba au kumtapeli. Naweza nikasema kumtapeli ni kwa sababu bei waliouza ile nyumba na bei ambayo na kiasi cha pesa ambacho alichompa yule dada ni vitu viwili tofauti. Sasa huo hapo ni utapeli walioufanya na ndio kitu ambacho kinachoendelea kuwatesa katika maisha yao kwa hivi sasa. Tunamwangalia JK pamoja na mwenzake Chite wanateseka na kutaabika kabisa, lakini mganga anawaambia ukweli kile mlichokifanya, na kuna mtu mmoja tu ambaye mnapaswa kumtafuta na si mwingine, anaitwa Profesa. Kitu ambacho kila mmoja anabaki mdomo wazi, Profesa ni nani na tunampata wapi? Na je, kosa hilo ni lipi? Mganga moja kwa moja anawaambia se, mimi mkianza kuniuliza kosa ni lipi siwezi nikafahamu chochote, bali mkimtafuta huyo mtu wa kuitwa Profesa ndo mtajua kila kitu na mnaweza mkasamehewa hayo makosa yenu. Na unakumbuka washikaji wameshapigwa matukio kadhaa. Kuna kipindi waliwahi mmoja kulazwa juu ya mti makaburini, mwingine akalala kwenye gari, yani daladala. Just imagine umelala nyumbani kwako unaamka uko juu ya mti, au umelala nyumbani kwako unaamka upo kwenye gari ya abiria na nguo ya ndani. Yani haya mambo mengine hatari. Tuishi katika njia kuu. Masuala ya utapeli na vitu vingine ni vitu ambavyo havifai. JK na mwenzake Chite wanazidi kuteseka, huku mke wake asijue chochote. Na mara nyingi mke wake anapokutana na profesa, profesa amekuwa ni mtu wa kuongea kauli zenye mafumbo, kitu ambacho kinamtia kwenye wakati mgumu sana mke wa JK. Mke wa JK anahisi kabisa huyu mtu kaja kwa ajili ya kuvuruga ndoa yetu, maana walikuwa akiishi kwa amani sana na mume wake JK, lakini tu baada ya profesa kutokea mbele yake mambo yamekuwa vagrant, yani kila kitu kinakwenda sivyo ndivyo. Ni vile tu huyu mwanamke hajui nini ambacho mume wake amefanya, na baada tu ya mume wake kufanya ule pale ulaghai, ndo moja kwa moja profesa alipojitokeza mbele yake. Sasa yeye mwanamke anachojua ni kwamba huyu mwanaume amekuja kwa ajili ya kuharibu mapenzi yetu na wala si kitu kingine. Lakini kama hangelijua nini ambacho mume wake amefanya, sidhani kama angeendelea kumlaumu profesa. Na je, ni kwa nini profesa hamwambii ukweli kwamba nini ambacho mume wako amefanya? Haya yote yanakuja kujibiwa ndani ya episode hii hapa ya 38. Na nikiachana na swala hilo bana, nije kwa mwamba mwingine wa kuitwa Abi Batazari. Hapa bana, Abi Batazari anakutana na Panjwani moja kwa moja nyumbani kwa Panjwani. Abi anafika pale akiwa na hasira na kugonga mlango kwa kasi. Panjwani anatoka nje na kumuuliza kulikoni. Hapa Abi anaonyesha akiwa ni mtu mwenye hasira na kumlalamikia kwa nini Panjwani amemwambia Sabrina ambao ni mpenzi wake Abi kwamba ile mimba ya Masa ilikuwa ni ya Abi, kitu ambacho kimemfanya Sabrina awe kwenye hasira na kumfanya Abi akose amani bana. Yaani Panjwani analalamikiwa kwa kutoa taarifa ya kwamba ile mimba aliyokuwa nayo Masa aliyesababisha ule ujauzito ni Abi Batazari. Bwana Abi Batazari anaingia kwenye mgogoro mzito sana na mpenzi wake Sabrina, jambo ambalo linamtia wakati mgumu na kujikuta anaenda kwa Panjwani kwa hasira. Lakini Panjwani hakuwa na maneno mengi zaidi ya kumwambia tu kabisa, nilikwambia kivuruge amerudi na mambo anakuja kuvurugika.
Vagaranti, jambo ambalo bado Abi Batazari halimuingia akilini, lakini anachoongea tu pale ni kitu kimoja tu kwamba aisee, kama itabainika ni kweli umemwambia jambo hili hapa, mimi na wewe tutaonana wabaya. Kama unavyofahamu, hawa washikaji wapo kwenye crew moja, yani wapo kwenye kichama kimoja, wanafanya kazi sehemu moja, zile kazi zao za usiku, na bosi wao ni Mr. Kipala, mzee wa nitakula nyama kwa pilau. Anaongea kauli hiyo kwa msisitizo na hana masiara, akisema amesema. Na Abi Batazari pamoja na Panjwani wote ni watu ambao wanamuhofia sana kiongozi wao, kwani akisema jambo amesema. Lakini Abi anaondoka kwa kuulizia kwamba je, Panjwani amesema kwamba hajasema chochote hicho na hajui nini ambacho kinaendelea. Na ikumbukwe ule ujauzito wa Masa tayari ushatoropoka katika njia ambazo mimi na wewe hatufahamu. Umeona? Ya, hicho ndio kilichotokea bana. Tukiachana na hilo, tunakuja Panjwani pamoja na shangazi bana. Panjwani bado anazidi kumwandama shangazi. Na mara hii ni baada ya shangazi kuwa kwenye gari akiwa anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anajikuta nyuma yake bana yupo bwana Panjwani na anamwambia bana, popote ulipo nipo. Anti anamwambia kwa nini unanifuatafuata? Mwamba anamjibu moja kwa moja tena kwa hali ya kujiamini, bana, mimi kumfuata mpenzi wangu sio ni shida, popote tu pale anapoenda, kitu ambacho kinamfanya anti awe kwenye kipindi kigumu sana. Wewe mtoto unanifuatilia nini? Au kuna kitu ambacho unachokitaka toka kwangu na sio mapenzi tu? Ingawa kuna muda shangazi anamuwazia sana Panjwani kwa kumuona kijana shombe shombe nini, kama vipi tu niamue kuwa naye, jambo ambalo anti linamtia kwenye wakati mgumu, na kuna muda anatamani kabisa kumwambia kaka yake ambaye ndio kiongozi wa kina Panjwani kwenye lile chama lao. Na je, kama anti akimwambia kaka yake kuhusiana na kile ambacho Panjwani anakifanya kwake, nini ambacho kinakuja kutokea? Na je, na mbona Panjwani anaonyesha kabisa kama ni mtu ambaye hafahamu nini kinaendelea? Je, kuna mtu ambaye anavaa sura ya Panjwani kwa ajili ya kucheza zile michezo? Na je, anaweza akawa ni yule mdada ambaye alifunzwa uchawi pamoja na huyo? Je, anaweza akawa yule mdada ambaye alifunzwa uchawi na huyo anti ndio anamchezea hiyo michezo? Ni vitu ambavyo tunapaswa kusubiri na vinaenda kujibiwa kwenye series hii hapa tam katika kipande cha 38. Yote haya yanaenda kujibiwa kwenye episode hii hapa. Na pia kwa bana kuna swala zima la Masa. Masa akaona bana isiwe shida, akaamua kumtimua yule bidada ambaye alidhulumiwa nyumba na kina JK pamoja na mwenzake Chite. Na hii ni baada ya Masa kutishwa na kiongozi wake kwamba kwa nini umeamua kumpa huyo hapo binti msaada, mwache aendelee kutaabika. Umeona? Masa anaona bana isiwe shida, anarudi kwa rafiki yake anamweleza ukweli kwamba bana, mimi sikutaki kuwa hapa, lakini kwa njia ya kumdanganya kwamba familia yangu imesema haitaki kuwa mtu mwingine akae hapa, kwa hiyo acha tu niendelee kuongea nao, kama watakubali nitakuita uje uishi hapa, lakini kwa sasa hivi naomba ondoka. Lakini ukweli ni kwamba Masa ametishwa na kiongozi wake yule mzee Kipala yule pale, ndo amemtisha kwamba sie huyo mtu hataki kuwa hapo, mwache ataabike, ateseke, na ikiwezekana mwisho wa siku nyama yake iliyo kwa nini kwa pilau. Masa anaona isiwe shida, maana nikimgomea bosi hapa chochote kile pale kinaweza kikanikuta. Masa anaamua bana kufikisha ujumbe kwa rafiki yake na kumwambia bana, we ondoka, mimi nitabaki naongea na ndugu zangu. Ndugu zangu wakikaa vizuri, wakinielewa, basi sawa, mimi nitakuita na utaendelea kuishi hapa, maana we ni kama dada yangu, mimi ni mdogo wako, wote tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja ambayo dada mtu haelewi ni kazi gani, pia hata umri wote tunalingana. Na niseme asante kwa mtazamaji wa Katavi Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii. Asante.